Ya Abdulaziz Ahmed imesomwa studio na Rajab Chwaya. Taasisi ya Kiislamu ya Ridhwaa iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambayo inamiliki shule za sekondari na msikiti, inatarajia kujenga chuo kikuu cha Waislamu Tanzania MUTA, ambacho kitazalisha wataalamu watakaofanana na sera ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi hiyo Alhaj Suleiman Seif Nasoro amesema chuo kikuu hicho kitaanza katika jengo la ghorofa 5 lililopo Masjid Ridhaa Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam, ambalo bado linajengwa na baadaye kuhamia kampas kubwa zaidi itakayojengwa Tegeta na Kisemvule wilayani Mkuranga. Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, wahitimu watakaomaliza kwenye chuo kikuu hicho watakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe na kutoa ajira kwa wengine badala ya kusubiri kuajiriwa.
Kwa hiyo sisi tukakaa katika mazingira ya sasa, tukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha chuo kikuu ambacho kwa sasa tunakiita kama Muslim University of Tanzania. Tumekipa jina hicho kwa ajili ya usajili, kuangalia kama litapita jina hilo, lakini kwa ufupi tumeamua kuanzisha chuo kikuu ili kuongeza fursa kwa vijana wetu na wasichana ambao wanamaliza darasa la 14 form 6 waweze wao kuendelea chuo kikuu.
Na hati na vishapimwa. Kwa hivyo hakuna tatizo, labda mtu akiwauliza hivi viwanja vimepimwa, ni vimepimwa. Na mtu yote akija akitaka kwenda au nyewe mkitaka kwenda, tunaweza kufuata na nyewe mkaenda kaona eneo lenyewe lilipo. Ni eneo zuri sana, Tegeta ni eneo zuri sana. Kwa hivyo tunao maeneo ya kuweza kuendeleza.
Waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania wengine zikiwemo taasisi, mashirika na watu binafsi wametakiwa kuchangia ukamilifu wa jengo hilo la ghorofa 5 ili kuharakisha kuanza kwa chuo kikuu hicho. Rajab Chwaya, Channel 10.